Wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Bila wewe singekuwa hapa mahala ambapo nimeketi ili niweze kukumegea na kukuelezea yale ambayo yanaendelea. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa nguvu, na bila mimi kuketi hapa haungekuwa hapo. Kwa hivyo sisi wote tunategemeana. Ninashukuru kwa hiyo support. Ukiweza kuangalia, we are heading to 70,000 subscribers. Please continue sharing our contents. Ladies and gentlemen, President Ruto has nowhere to hide. The process to liberate our country is ongoing smoothly. Hatua za kuweza kulikomboa taifa letu la Kenya zinaendelea mbele na zinaendelea mbele kwa njia ambayo ni laini. Wakenya wameweza kukataa kuumizwa na ushuru. Left, right, south, north. William Ruto hana mahala pa kuweza kujificha. Hana kabisa. Hana mahala ambapo ataweza kutorokea, aweze kusema oh, sasa mnaweza mkanisaidia kuongelesha vijana wa nchi yangu waache maandamano. Hana kabisa. Nina ujumbe wa kuweza kuwapasha wapenzi watazamaji, wale wote ambao mnazidi kuliombea taifa hili la Kenya liweze kunusuriwa kutoka kwa mateso ya William Ruto, kwamba Uganda pamoja na Amerika imeweza kujiunga kwenye hivi vita vya kuweza kupigana na ushuru mwingi. Yesterday Scotland, UK, France waliweza kujoin. Today as we speak, I'm having good news. America and Uganda has joined this fight. Tukianza na Amerika, wacha kwanza niweze kuwashukuru akina mama zetu, akina baba zetu, akina ndugu zetu na dada zetu ambao mnaishi Marekani. Nyinyi ni watu wa nguvu, kwa sababu mliweza kutenga muda wenu wa kufanya kazi, mkauweka kando, mkasema kwamba kazi itakuwa, lakini lazima tuweze kuchangia kwenye ukombozi wa taifa letu. Wananchi wa upande wa Washington DC na Los Angeles, Los what? Los Angeles amaje? Kuna ujumbe ambazo nimeweza kutumiwa hapa na kanda. Nimeweza kuambiwa kwamba Washington DC pamoja na Los Angeles waliweza kujiunga kwenye maandamano. Walikuwa wanaimba kwamba Zakayo must go. And that's why nimesema kwamba Ruto has nowhere to hide. Lazima wale wananchi ambao mnaishi upande wa Marekani mliweza kuhakikisha kwamba lazima Joe Biden mwenye ameweza kuajiri William Ruto kuwa kibaraka chake lazima aweze kupata ujumbe kwamba Kenya haitaki kubebewa akili na William Ruto. Kenya wameweza kukataa uongozi wa Bwana Ruto. Very nice. Watu wa US mnafaa makofi, kwa sababu ya bila nyinyi ujumbe huu haungeweza kufika katika rubaa za kimataifa. Yaani penye imefika mliweza kuamua kwamba International Monetary Fund ambayo ina sponsor budget ya Kenya sasa hivi, ambayo iliweza kuundia William Ruto budget ya 2024-2025, lazima waweze kupata ujumbe kwamba Wakenya wataki William Ruto. Wakenya wataki finance bill ya William Ruto. Najua kuna wale ambao hawajui kwamba huu ushuru wa 2024-2025 hata ushuru wa 2023-2024 uliweza kuundwa na IMF. Waliweza kuambia William Ruto ili tuweze kukupea mikopo mingi. If you want us to advance the loans to your country, first of all, ongeza ushuru. Collect more taxes. But ladies and gentlemen, katika taifa letu la Kenya si eti kwamba tukusanyi ushuru. Tunakusanya ushuru. We collect taxes. Na taifa liko na pesa. Hata tunaweza tukaacha kukopa, but tuko na pesa. Uganda ndio hii iliacha kupewa loans na World Bank. Wamekufa.
Uganda waliacha kupewa loans na World Bank kwa kuweza kusimama imara, hawataki wanawake kwa wanawake waweze kuona, wanaume kwa wanaume waweze kuona, wamekufa. So wanakusanya ushuru, na sijawahi ona taifa lao wananchi wakiandamana against high taxation. But our country unakuta kwamba tunatolewa high taxation na vile vile wana overborrow. Nitakuwekea kanda ya US uweze kuona jinsi ambavyo wananchi wa US waliweza kusema hivi, Ruto must go, Zakayo must go. Thank you very much upande wa US kwa kuweza kusimama na sisi. Mliweza kuamua kwamba lazima muweze kusimama na vijana wa Gen Z, because hata wewe mpenzi mtazamaji mwenye yuko US, I'm very sure wengine wenu mmeweza kuwekeza hapa nchini, wengine katika sekta ya kilimo, wengine wameweza kununua matrakta hapa na pale, magari, wameweza kufungua biashara. Zile biashara William Ruto akileta huu ushuru hazitaweza kufanya kazi, na kwa hivyo mliweza kuamua kwamba liwe liwalo, lazima muweze kupingana na yeye. Here is the tip.
1 minute of silence with your fist up.
Kipindi ambapo tumeweza kuona ya dada zetu, ndugu zetu, mama zetu pamoja na baba zetu kutoka upande wa Marekani. Nyinyi ni watu wa nguvu kwa kuweza kutetea haki za Kenya. Tunafululiza moja kwa moja tuweza kuelekea upande wa Uganda, taifa jirani hapa. Taifa jirani hapa karibu na Busia. Kiongozi wa huko ameweza kuunga mkono maandamano ya Kenya. Kiongozi wa upinzani mwenye yuko na watu wengi, yuko na wafuasi wengi upande wa Uganda, Bwana Bobi Wine, mwimbaji, jina lake nadhani anafahamika kama Robert Kyagulanyi kama sijaweza kukosea. Bwana Bobi Wine ameweza kujitokeza na kuweza kuwaambia Wakenya kwamba ni wakati wenu sasa, mnafaa kukuja pamoja ili mzungumze kwa sauti moja, mtetee haki zenu. Lakini sasa kuna wachache ambao wameanza kununuliwa na serikali. Wanafanya nini? Wananunuliwa. Kuna wachache ambao wameanza kununuliwa na serikali, wanapingana na maandamano ya Gen Z. Wachache tu. Wachache tu. Wachache. Bobi Wine akaweza kuambia Wakenya hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Power to you, the young people of Kenya. You are speaking up and your voices are being heard far beyond the Kenyan borders. We hope your leaders too are listening. We continue to stand in solidarity with you. Akasema kwamba viva. Nasikia Bobi Wine na yeye ameweza kujitokeza kutoka taifa jirani hapa hivi la Uganda kuweza kusema kwamba ongera vijana wa Kenya kwa kuweza kujitokeza na kusema kwamba sauti lazima iweze kusikika. Amesema kwamba sauti ya vijana wa Kenya haisikiki Kenya peke yake, imeweza kuvuka mipaka, imefika Uganda, imefika South Africa. Leo nimeweza kuona by the way Bwana Julius Malema na yeye akipongeza vijana wa Kenya waweza kuandamana. Imefika US, sauti ya Kenya imefika Canada, sauti ya Kenya imefika UK, sauti ya Kenya imeweza kufika France, wakisema kwamba lazima vijana muweze kuandamana. Na taifa letu haliwezi likasonga mbele endapo vijana wake hawataweza kujitokeza kuweza kusema kwamba hivi ndivyo tunataka tuweze kuongozwa, hivi ndivyo tunataka taifa letu liweze kukua. Congratulations Gen Z kwa kuweza kujitokeza, kwa sababu Siku ambayo Mwenyezi Mungu atarudi hapa nchini, kama hamungeweza kusimama, licha kwamba wachache wameanza kununuliwa na serikali, kama hamungeweza kusimama, siku moja mungeulizwa vijana wa Kenya kwamba taifa huwa linaundwa na vijana na taifa linategemea vijana. Kipindi ambapo mlikuwa na nafasi, mbona hamkuweza kulitetea taifa lenu? Mweza kuhakikisha kwamba akina mama, akina baba hawanyanyaswi. Muweze kukataa matumizi mabaya ya pesa. Muweze kukataa kitu ambacho kinaitwa corruption. At least sasa hivi Mwenyezi Mungu hata akirudi sasa hivi atawapea hongera kwa sababu mliweza kujitetea. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Sauti yenu imesikika. Na ukitaka kujua sauti yenu imeweza kufika mbali, William Ruto himself ameanza kuwa congratulate vijana wa Gen Z akiwaambia kwamba tafadhali njoo kwenye meza ya mazungumzo. Gen Z, never should you dare kuingia kwenye mazungumzo na William Ruto. Mkiingia pale atawapea 2000 2000, mcall off maandamano, na yakiisha hamtapata haki zenu. And furthermore, Gen Z, we don't have leaders, so we lead ourselves. Nasikia? So Gen Z popote mlipo msije mkaogopa, kwa sababu as we speak Wakenya Marekani wameweza kutoa sauti, zimeweza kuwekwa BBC, zimeweza kuwekwa Al Jazeera, zimeweza kuwekwa CNN. Hizi televisheni kubwa kubwa. The whole world knows that Kenya is protesting against high taxation. At least International Monetary Fund have known that Kenya is protesting. So next round, next finance bill, they will stop meandering in Kenya's finance bill. Congratulations Uganda for standing solidarity with Kenyan. Congratulations Kenyans in America for standing in solidarity with Kenyan as we continue liberating this country. So please, Jumanne mjitokeze tuweze kulikomboa hili taifa la Kenya. Tupatane kwa kanda ijayo.